Or no?
No, I don't have a girlfriend.
Confidently, you don't have.
No, I don't. I'm here to look for one.
Fine. The floor is yours. All the best.
Aya.
Thank you.
Maybe wali break up asubuhi.
Sawa.
Unajua hii Nairobi huwezi jua, unaamka asubuhi uko in love, by jioni
Iko tu sawa, ashajibu.
mambo iliisha. All right, so ladies and gentlemen, my G, I want you to go now round for the second time. Check around who is your most preferred dream girl, the girl of your dreams. Then come and whisper into Diana's ear. Sasa, twende. Nani anawaambia wanaenda huko nyuma?
Mimi hata sielewi.
Who is giving this memo?
Watu wanaenda huko nyuma.
The eyes of the beholder.
Na akifika huko nyuma they are full of smiles.
Shapata.
Haya.
Shapata.
Ushaona?
You whisper.
I whisper into her ear. In the ear. Ima.
Yaani huyu ni mtu ameenda kununua gari akaanza kuangalia size ya boot badala ya kuangalia engine.
Bas, sija bonnet.
Mtu angalia hata engine ni cc ngapi.
Hadi hapa mandizi ya ushago itatosha. Bro, straight into it. So let's now view your first profile. All right?
Niacheni watu wangu, kwa majina mi naitwa Bofa. Mi napiganga shughuli, mi ni music producer, mi ni sound engineer, mi ni vixen. Kwa wenye mnajua nimekuwa kwa video mingi za Meja Okonkwo, tunapiga shughuli na yeye. So hizo ndo shughuli zinaniweka huku Nairobi, na mimi nakaa Lang'ata for fun, mi uroga, mi uimba, mi udance, mi hufanya TikTok, mi uswim, mi uchora.
He's a dancer.
Jack of all trades.
Yeah, he's a painter. Yeah, ushona. Umesema ushona? Oh, hiyo part mwisho umesema ufanye.
At least a massage.
Yaani video vixen, you dance.
Oh, when What's wrong with the two of you?
Mama umetupeleka.
Si amesema hivyo?
Kuna video, oh, wanaume pia ndio video vixen.
Si hivyo ndio amesema?
Oh, okay. I didn't know.
Yeah.
Mimi ni musician. Naroga ngoma.
Si magician mwingine, relax Tracy. Ya kutoroga hapa. All right. So ladies, another chance for you to make a choice. Anastasia. Another chance to make a choice. Kyla, I know you're now thinking of a line. Benta was size 2. Hata ananga shughuli. Liz, pia wewe. Umekaa hapa sana. Ai.
Nataka kujua kitu kutoka kwake. From this first profile.
Nini hiyo?
Ofu. Hi Rasta. How old are you? Yeah.
26.
Okay.
He's 26.
Yeah, you're a good guy. You'll find somebody here.
Lakini Liz anataka mtu ako above 30. Si alishasema?
All right.
Of course, that's the thing.
So ladies, it's that time on the show where you need to make a fast decision. All right? Are you ready?
Yeah.
Ladies, are you ready? In 3, 2, 1. Make a decision.
Whew.
Where?
Whew. This is the first. This is the first voting?
Yes, ma'am. Shadrin.
Yes.
When
Yeye ndiye amebaki.
Wendy nini mpaka mimi ndio nataka kunikasirikia?
Benta amejam.
Mpaka Wendy ananiangalia vibaya. Ni nini?
Esi amejam.
Nini mnamkasirikia? Wendy, what's the problem?
Kwanza sipendi vile anaongea.
Unataka
Hadi azinatoi sauti, mi sipendi vile anaongea.
Hadi mic ilikuwa imezima.
Alafu Ona vile amevaa ati amekuja hapa. Na unavaa pete ya nini?
Wendy uko na machungu.
Na hiyo miwani inakaa ya kipofu. Alafu mbona amevaa earring?
Wendy, I think you're just throwing shade for the sake of throwing shade.
Hiyo ni
Yeah.
Because I think he's dressed up well. Amematch
Nguo za nyumbani.
kiatu na top imematch.
Kwani wewe
Tunazivaga nyumbani.
Acha nikwambie.
Hizi nguo tunazivaga nyumbani.
Yeah, true.
Si za kwenda out ama kutafuta mwanamke.
Si hivi.
Kwani hapa ni out?
Huyu anakaa yuko serious, yuko serious.
Alikuja kutafuta dem, right?
Gazelle, ningesema
Unaweza kwenda kutafuta demu kivaa hivi. Hizi nguo tunazivaga.
Haya, we, We, haya.
Gazelle,
Haya, asena kumbe unaongeanga.
Ofwe, kidogo.
Come on. Ladies and gentlemen.
Now, you know, there's only one person left. So I don't want to go around asking at who's at because clearly all of you probably have the same reason. Oh, kiatu, oh, kipofu, I. Of which I am half offended because I wear glasses. Ladies and gentlemen, hey, Pepe.
And honestly, ladies, really, I don't think there's anything wrong with his dressing.
Yes.
He's casual, he's an artist, he's a dancer, he's dressed for the part.
Mama, wacha tuangalie second profile. Let's look at the second profile.
When a lady asks me, what do I bring on the table? Kwanza I bring myself. I'm the prize. Number two, mimi ndo naleta finances, siwezi kuja chupri. What happened to my previous relationship? Haya, tukadate, tukadate, everything is perfect. I was in love, guys. Issue ilikuja, ule matakangi niende kwao, but anataka kuja kwangu. Nikimwambia hata niko nje ya geti yenyu, mama hapo natoka. Sasa ndo nasikia huyo si babake. For 2 years nimekuwa nikijua ni babake hadi wakipiga mapicha. Kumbe shock on me, manze ule mbaba alikuwa anampatia do, na kama kawaida do inanifikia, so dem alikuwa na reciprocate. Nikimsurprise ananisurprise. Nahitaji tu dem ako open na mimi na nionyeshe kila mtu anajua.
Shadrin, why, what is your reason? What is it that you're seeing that all these ladies are ignoring or are not seeing?
For me, I'm seeing my career. I can live my career comfortable with him. I am out in the industry.
Wendy, wacha kumwangalia hivyo Wendy. Hey.
I'm out in the industry as an actress, in the film world, in everything social media. He's a dancer. Said he's a producer. He's in that world. I guess like I want a man who will be comfortable with me living in my world and him in his world. And na amesema kwa hii profile ya pili enye sikuwa nimesikia na nimefurahi nilimchagua kwa sababu amesema atani support to our goal. A supportive man. What else does a woman want?
I don't know.
Hey, hey.
Should I come Ofu?
Thank you, thank you.
Full stop.
Asante Jo.
Full stop.
Ofu, should I come?
Haya.
Shadrin, please come forward.
Shadrin, come.
Kuja.
Hey.
Hey.
Oh, mkhana chendanga.
Nyakobe.
Haya. Babe, dream girl?
Dream girl, dream girl, dream girl, Tracy.
Oh.
Tracy amemdisappoint.
Ni sawa, ni sawa, lakini I have two words for Wendy. Wendy amesema ame discriminate my look, sawa? Wendy, you are just beauty with no brains. Kumbe una ubongo. Na hiyo ngoja, calm down.
Uko sure? Uko sure? Uko sure?
Na hiyo haga inatoshana na mgongo.
Ouch.
Ah.
Unajua Mofa, kitu tulisema hapa, tulisema kitu moja.
Umeniangalia kweli ama nikuje?
Eh.
Eh? We give respect when you're on this stage, okay? So at no given point will you insult somebody just because that person has quote unquote insulted you, ama you felt like this person has insulted you.
Yes.
Okay? We give respect here. So I'd humbly request you to take back your words and apologize to her.
To apologize.
The haga part was not necessary.
No hard feelings, no hard feelings. I'm sorry. I'm sorry.
Can I talk?
Yes, ma'am.
Can I talk to the lady?
Yes.
Do you still feel the same after his remarks to Wendy?
Shadrin.
I'm shocked.
Why?
You should be. Yeah, I'm sure you didn't expect that because he didn't look like he could do that, right?
How can you talk to a lady like that? Yeah.
Okay. So do you still want to go with this guy?
No.
Wow. Words have power. Umesikia?
No
Eh?
They do.
problem.
Imagine ungenyamaza tu, ulikuwa umepata dem, ameongea vizuri, amekukubali vile uko as an artist, na mimi nilikuwa nishakutetea.
You can either... Yeah.
You understand? You didn't have to say that.
Haina shida.
You know, some words once said can never be taken back. Look what you have lost.
Kasipul?
Mistakes do happen.
Kasipul?
I think jamaa ana respect kwa watoto wa kike. Watoto wa kike wakiweka ma feelings, usikuwa wanaweka feelings. Wewe ni mtoto wa kiume, chukulia vitu kawaida ndugu yangu. Sasa umeshapoteza mmoja kwa sababu ya ma feelings. You don't disrespect a lady. Mimi naongeanga vibaya sana lakini mimi sipitangi mpaka za wanawake. So heshimu wanawake bro.
Sawa sawa.
So, bro, it's unfortunate. This is where the road...
Anaweza kuja season 100 atakuwa amelana lesson.
Ladies and gentlemen, I told you tonight was going to be an extraordinary episode. This is Hello Mr. Right Kenya. We will see you after a short break. We will be here. He will not be here. See you after a short break, ladies and gentlemen.
Okay. So first of all, I'll start by thanking StarTimes and thanking this show. Nashukuru sana StarTimes wameweza kunipatia gift hamper and 1 month free of StarTimes on subscription. And thanks for this show, Mr. Right. See you guys soon.
Welcome back to Hello Mr. Right Kenya. Beautiful, beautiful, beautiful. I probably know, and I must admit, of course, this episode comes out with a lot of mixed feelings. A lot of things have been happening since the beginning. I am just hoping that the next gentleman will probably save our faces as men. Sura yangu, sura ya Kasipul, sura ya Daisel na sura ya wanaume wengine. Wanaume wamekuja hapa ya yetu. I'm a father to 3 girls. I cannot even allow. Mom, I apologize. On behalf of all men, that's not what we're made of. All right? You see, the problem is the girl child has been taught how to say no, but the boy child has not been taught how to accept The no.
rejection.
All right? So we apologize for that. All right? You're a beautiful woman, a beautiful African skin color. All right? And you have a beautiful body. Nobody should ever tell you anything about it. All right? Good. Ladies and gentlemen, now for the final lap. Tujue kama huyu mwanaume anakuja kutuaibisha ya mwisho, tukufe tu tukuende sasa. Lazima kuenda. Ladies and gentlemen, let's now invite.
Let's invite Mr. Right. Give it up.
Wapi makofi?
Mr. Right, are you Mr. Mr. Right? Are you Mr. Mr. Right? Are you Mr. Mr. Right? Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Are you Mr. Mr. Right? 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 Mr. Right, Mr. Right, Mr. Right.
Ndugu yangu, karibu kwenye show.
Niko karibu.
Uko sawa kabisa?
Kabisa.
Ulikuwa Olympics?
Nilikuwa Olympics. Yeah.
Mbio ilikupeleka aje?
Tayari vita.
Rada safi.
Hii vita utaiweza?
Mbaya sana.
Niko na swali kabla ya tuanze.
Yes, haya.
Umetoka LD?
Umetoka LD buda.
Ah, nimejua juu ya hiyo tracksuit.
Machoka eh?
Niko sawa.
I want you to take a second look. Nataka uiangalie tu na hapa mbele.
Yeah.
Sawa sawa?
Yes.
Take a second look. Ujiambie ni nani ungetaka kwenda naye nyumbani kwa akili yako. Sawa sawa?
Yeah.
Alafu usioneshe na usimpoint na usimwambie, kuja uambie Diana kwa masikio.
Yes, haya.
Sawa sawa?
Yeah.
Ah, angalia.
Wakaribie tu, take your time.
Wameiva jo. Ah, nimekemba.
Eh?
Nimekemba, yani nimecheki.
Umekemba.
Yes, haya.
Haya, niambie basi.
Haya, kuja ukembe hapa.
Hey.
Right. Eh?
Hey.
Amekuja on fire.
Hey.
Ah, ila sorry, babe. Ah, babe, pillow talk, pillow talk, pillow talk.
Ah, tulia, nitakwambia. Oh, uko sure?
Uko sure?
Yeah?
Uko sure?
Utawezana?
Huyo huyo.
Huyo ni moto.
Mimi ndio
Huyo ni fire.
Wewe ndio ule msee.
Ule msee wa kufanya nini?
Unadai utaikemba.
Ushasikia ma design?
Ni wewe.
Mimi ndio scientist wa mapenzi.
Twende.
Kwa hivyo nikae?
Wewe ni mkembeji.
Mimi ndio ule sasa.
Ya buda.
Ule aliachangwa. Sasa ana mtu.
Ndio huyo.
Amekuja kutafuta mtu.
Akona mtu tu lakini bado anadaiwa pili.
What?
Okay.
Ofu, you said these guys are going to be different.
Mami, wacha tuangalie profile.
Profile. Maybe it's a slip of the tongue.
Tushikanishe yote.
Okay.
Haya. Profile number 1. Let's go.
Kwa majina anaitwa Nicholas Cheruiyot aka King Kafu, the Reformist. Mimi nafanya Ghetto Radio Breakfast kuanzia 6 hadi 10 am. Niko na miaka 35. For fun mimi hupenda kuangalia mananga, nanga, vitu zimejikwachu.
Dem amepita kuna figa, mimi nayo nakagua. Hiyo ndio hobi yangu. Na mimi hupenda kwenda swimo, kuinteract na vijana. Mi bado mi ni reformist kutoka nimekuwa jela miaka 4, so nilireform. So mi waga napenda kuinteract na mayouth, kureform vijana mtaani. Bado mi ni motivational speaker.
Oh.
Aha.
Umeshikanisha rada.
Ah, Buda.
Umemjua?
Mimi ni fan mbaya. Mimi ni fan.
Umemkemba? Umemkemba?
Sikujua.
Umemkemba?
Akinkafu ah.
Kasipul.
Yeah, man.
Wagwan.
Wagwan.
Bro, karibu kwenye show.
Asante.
Eh?
Asante.
Ah, guys.
Nashukuru.
Guys.
Nashukuru. Diana,
Karibu.
Huyu ni msichana brand, ni msichana anajielewa.
salimia Bahati.
Itabidi to make a decision. All right? So ladies, you've seen what we have, the first profile. Now I want you guys to make a decision. All right? Be very keen, be very careful. Usingoja mwingine apress ndio wewe press. Press it because you had to press it or leave it because you had to do that. In 3, 2, 1. Make your decision. Okay. Thank you so much. Gazelle is on. Mbane is on. Maggie is on.
Wendy Asena.
Aye. Kafu.
Yes, I.
Over there. Over there. Hii hobi ya kuangalia mademu umesema unataka demu.
Mananga unajua ni zetu.
Eh?
Hizi vitu ni zetu Morio.
Mi nataka tu kukuwa clarified na kitu moja, sikuwa nimeelewa.
Yeah.
Unasema ukiona kitu poa nayo nayo unaenda nayo.
Nayo unaifuata vile macho inaenda unaenda na
Eh.
Aha.
Teke teke.
Ni sawa tu, yeye upenda kuangalia si harmless, ni harmless.
Teke teke.
Unaifuata mpaka wapi?
mpaka mali inaenda.
Wewe unaifuatanga.
Yes.
Hauna mali unachoka.
Hata ikiingia klabu nayo.
Bro. Can I ask a question?
Yeah.
Umesema ukipata kitu kubwa unafuata.
Mimi sichaguagi gari ni gani.
Ongoza. Si umesema, si ni umesema hapa mbele yetu?
Yeah.
You want big stuffs. Me, I'm tiny, I'm small.
Any, bora ni smart.
Umeambiwa eni.
Unajua driver wa forklift anaendeshaga gari yo?
Eh?
Excuse.
Excuse me, excuse me.
Wacha niulize. Hapana.
Ngoja.
Hapana. Wacha niulize.
Kafu. Ndio unawaambia cha muhimu ni kufika.
Ni kufika. Yeah.
Eh, buda.
No, excuse me, excuse me.
Dak.
Ngoja kidogo kwanza kabla tuendelee sana. Hebu Winnie, hebu enda usalimie msee kwa mkono usikie kama mkono yake ni soft ama ni ngumu. Enda tu msalimie kwa mkono. Yeah.
Eh.
Winnie, msalimie tu. Msalimie tu kwa mkono. Msalimie tu kwa mkono tu.
Ifuate.
Sawa. Msalimie kwa mkono.
Aki tena
Haya, alafu sasa rudi Winnie kwa kiti yako.
Buda, ifuate.
Buda, buda, buda.
DJ Blackie.
Buda.
Aje buda. Wewe.
Aki tena I'm gonna kill this
Eh.
Hiyo ni target.
guy.
Umezoea target.
Hiyo ni target.
Huyo anaanzisha vita.
Haya.
Hapo vipi?
Excuse me.
Gazelle.
He broke my heart because how anaweza kasema ati mi sina hiyo big nyash yenye anataka. Sasa unasikia itakuwaje?
Amesema yoyote.
Tutanunua, tutanunua.
Nilikuwa ya mara kwanza alisema anataka big nyash, ataenda nayo ataifuata kabisa.
Yoyote
So meaning mimi nikiwa naye, mi I have small one, like nikikuwa naye akiona hiyo kubwa ataifuata. Umesikia hata vile amesema ataifuata.
Dereva wa
Kafu.
Can I ask a question? Excuse.
Yeah.
Can I ask a question?
Wacha ajibu kwanza.
Ask me.
Ameuliza swali. Eh, wacha ajibu.
Oh.
Sasa unajua kitu safi hufai kubishana nayo. Hata wewe nimekukemba hapo nje unaweza.
Aki, really?
Uko vipi?
Cha muhimu ni nini? Kufika. Haya.
No, excuse.
Twende profile number 2, profile number 2, profile number 2.
Oh my God.
Eh.
Siko single, niko na mtu. Lakini unajua sasa huu mtu wangu ameshindwa kuvumilia madesign. Mimi ni scientist wa mapenzi. So mama ameshindwa kuvumilia. Ah, sijali mtu anakaaje, mi bora mtu atavumilia hizo madesign. Sasa mimi natafuta demauru, sugu wa mtaa.
Hi.
Hi.
You said your name is?
King Kafu or Nicholas Cheruiyot.
King Kafu. You're good?
Yes.
On a serious note, are you looking for a fling or you're looking for Mrs.
Yeah.
Right?
I'm looking for Mrs. Right. Na anaweza.
Mrs. Right, ngoja, ngoja, na umesema uko na mtu.
Yeah.
That means if you were to choose any one of us here, any one of us here, be it whoever, that girl will end up heartbroken. Kwa sababu hutakuwa satisfied. Ukipata ndogo unaenda nayo, ukipata kubwa unaenda nayo.
Jibu hiyo.
Unajua, ndio maana nimekaa hapa. Mama ameshindwa kuvumilia ma design.
Na mama anajua uko hapa.
Mimi ni scientist.
Anasema ni scientist.
That's my question. Design gani ameshinda kuvumilia nini?
Design. Wacha tu explain. Unaona unaona kume glove zikuruka.
Waambie mashine ya
Lazima ma design ziku.
Hebu tuone, hebu tuone.
Tell you.
Hebu tuone.
No. No, imagine you cannot be supporting that.
Wacha ajibu wewe.
You cannot be supporting that.
Hizo ma style ni gani?
Unaona kama kuna ingine inaitwa makamba je.
Hiyo ni gani? Hiyo ni gani? Ah, hiyo ni gani?
Ni gani? Hebu atuambie.
Hiyo ni gani? Ngoja.
Wacha nikwambie.
Ngoja.
Ngoja nikwambie.
Diana, Hebu tuoneshe.
Ma'am.
Eh?
Ama sex therapist.
Hakuna nyororo.
Tuone. Peana huyo chali nani blanketi.
Lazima ikuwe nyororo, tafuta nyororo sahihi.
Peana huyo chali blanketi atuonyeshe ni nini.
Ati?
Unajua Diana, watu wale hawana game ndo leta perepere mob kama hizo.
Sasa nikuulize.
Ndo leta perepere mob kama hizo.
Amwok, si ndio?
Hapana.
Kasipul.
Seriously?
Mam.
What is this short stuff saying?
Exactly.
What your short story? What the hell is he saying?
Unajua ni mama. Tulia, ati wewe. D. Dude. D.
Dude.
D. D.
We? I said
Naomba msamaha kwa niaba yake.
I said a short story.
Kasipul.
Yes.
Ungemtafutia nyororo tuonyeshe. He doesn't look like he can do anything.
Nyororo nne.
Nyororo ine nikipata hapa saa hii. Sarakasi.
Haya. Haya Kasipul.
D.
Bro, uko mreal.
Yeah.
Stick to hapo bro.
Hapo sasa.
Uko mreal bro.
Big up yourself.
D.
Babe, mbona tutumiangi nyororo? Tutumiangi nyororo.
Babe, unajua nimekuwa nikitumia kamba ya ng'ombe lakini hii kamba ya ng'ombe na kama haiwezi.
Wacha niulize tu.
Yes, haya.
Sasa umesema uko na mama.
Yeah.
Uko na mama kwa nyumba saa hizi.
Yes.
Mnaishi na yeye. Sasa yeye ameshindwa kuvumilia hizi mastyle.
Manyororo.
Ma design jo zimemlemea.
Sasa unataka number 2 wa mastyles.
Wa ma styles.
Mama ako sawa, lete number 2 kwa nyumba.
Ako ready.
Ako ready.
Ah. Sasa unasema hapa budget ni nyororo tu zingine nne.
Nyororo nne na kuna ingine inaitwa crocodile.
Hiyo ni gani?
Crocodile ni gani?
Design ni tatu tu. Crocodile na antelope.
Gani ndio kumaliza?
Ukitoboa hizi.
Sasa
Na tuko na sikiza.
Ni gani ya kumaliza?
Sikiza.
Gani ya kumaliza game?
Crocodile, antelope na tuko na gazelle.
Ya kumaliza. Sasa inamaliza game.
Tuko na gazelle.
Unaona?
D,
Ameanza sasa mapema. Wacha tulia kwanza.
It's all right.
Haya.
All right, all right.
All right.
This is fire. So,
Time to make the decision, ladies.
You have 3 seconds to make a decision.
Kama huwezi manyororo. Kama unaweza.
Nyororo. Ma design.
Kama anaweza vumilia.
So ladies, in 3, 2, 1. Kama unataka nyororo, maintain. Kama hutaki nyororo, zima. Hey, hey.
Hey. Hey.
Haya. Gazelle over here, Maggie over here, Wendy over here.
Hey. Wendy.
Mpoa, mpoa.
Please come forward.
Come, come.
King Kaf, cheki maneno.
Yes, sir.
Cheki maneno.
Right. Hey.
Ndio ule msee.
Ndio hiyo.
Yes.
Buda iko ndio hiyo.
Nayo nayo.
Tutasema kwa mic.
Hamna jambo imeanzaje? Eh? Inaenda kaa volume.
Hapa zote.
Volume 1, volume 2, volume 50.
Ofu.
Unacheki vile wako hivyo watatu, sio ametuambia kuna style tatu.
Eh.
Sasa nyororo inaweza apply wapi hapo?
Sasa
Uzuri gazelle iko hapa.
Hapo sasa. Antelope iko hapa. Makamba Jack tupande juu.
Magi ako na kitu ya kusema.
Haya.
Magi.
Mimi si ati nataka hizo maantelope zako na manyororo. Actually, I dislike everything kutoka kwako, but I'm feeling like nimekaa hapa sana, so since tuanze manzi, so I'm feeling like tenda tu na yeye.
Advantage ni manyororo. Think manyororo. No matter what.
So, Maggie, you are succumbing to pressure.
Maggie.
Focus. Kuna manyororo.
Maggie, are you okay?
I'm feeling like nimechoka manzi, nimekuwa hapa sipati mtu. Acha tu niende na manyororo.
Of all the people, Maggie, of all the people, this dude,
Manyororo.
I don't trust him. I don't trust this guy.
Mi sitaki hizo manyororo zake. I'm saying sipatangi mtu di, nimekuwa hapa for long.
Lakini show haijaisha.
Bado na hata sisi bado tuko tunajaribu kuwatafutia watu, si ndio? Maggie, you cannot settle for less. Hawezi kuja kuambia mtu ati ah, wewe sikutaki, sikupendi nini, lakini nimekaa hapa for long, kwa hivyo tu tuende.
Hata mimi Hata mimi nimekama hapa juzi na ni kama hapa pia nasimamanga peke yangu.
Manyororo.
Sijui tusimamange na Maggie hapa.
Maggie,
Alafu, oh, you know what, Diana? Part of me nataka Maggie aende na umse akafundishwa adabu. Hizo nyororo nne anasema atajua sita zinakaa aje.
Hapana, unamuonea.
Usisikize mama. Manyororo.
Hapana, Maggie, I want you to go back.
Manake, Maggie, by the way, this is new Maggie.
Okay? Yes.
I know the old Maggie is somewhere. And maybe I have a feeling the guy who left hurt her feelings. You understand? You remember the guy who left?
Babe, lakini wacha kuinsist na hiyo. Mom, I think she's also hurt. Are you hurt by the previous guy who came here?
Yes.
No loss. Hajui manyororo.
Ofweneke. Nyamaza. We are talking about some serious stuff. Maggie, what's the problem?
Mi nimechoka kutafuta mtu sasa
You're not the same.
Maggie, go back there.
wenye nataka wanitaki.
Naya.
What's the problem?
Talk to mom.
Talk to mom, talk to mom, talk to mom.
Utakaa hapa mpaka upate chali.
What's the problem?
Cry,
No, seriously. Seriously. But the show is not over.
We songa. Ah. Nini?
King Kafu.
Give it another chance.
Hapo antelope. Umesema?
Hapa after nyororo anarudi fiti.
Shut up. Shut up. Shut up.
All right.
Nyororo. Bloody guy.
Haya, haya.
Kuja hapa.
Go back.
Haya, babe, dream girl ni nani? Sasa sahi ni kudecide. Sahi ni kudecide. No, guys, if there's no, you already had your light on. Hiyo reason utaambiwa wakati umefungwa huko juu.
Enda kwa nyororo.
Gazelle Wendy. Nyororo wewe. Wewe kwanza najua wewe kwanza huyu funga mpaka pingu.
I can't wait to hear the dream.
Ongea.
Sasa Mimi kitu nataka kusema is, yes, I like the vibe, I like the guy, and what mimi, listen, I'm not scared.
Na useme kitu ya maana.
Hizo manyororo, what I like about you sasa ni hizo ma style, hizo ma designer. I'm ready. Zote ukitaka unipe, I'm ready. Unasikia? Aha, I'm ready. Sina shida.
Gazelle, eh.
Akili na usikimbie.
Aya.
Get ready. Unasikia?
Huyu ni Eldoret.
But I have one condition. Why huyo mtu mwenye ulisema huyo mama sijui mama what? Kwa nini yako nyumbani? Kwani umemwacha home? Ati atakuwa atasikia wivu?
Atasikia wivu.
Utaachana naye if you want to be with me. I want you by myself. Okay?
Are you willing? Are you willing to leave mama kwa nyumba? Ukwe na yeye.
Unajua hawa watu wote ni wetu.
This is the guy. This is the guy.
Aya.
Sasa mimi niko na swali.
Mbona mwanaume muna shida?
Niko na swali.
Wewe kwanza toka hapa.
Hebu kuja.
No nyororo for you tonight. No, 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 no nyororo.
Ulisema unaitwa
King Kafu.
King Kafi. Kafu. What do you do for a living?
He's a radio presenter.
Wa wapi?
Ghetto.
Wewe hujui ni nani wewe? Eh.
Hapana, wa wapi?
He's a celeb apparently.
He's a celebrity.
Mimi niliacha lights on kwa sababu uko na vibe, una get?
Sana.
Eh, lakini sasa mimi unaniweza kweli? Hebu niangalie.
Nyororo.
Haya, patiana mic, patiana mic.
Unaniweza?
Haya.
Ah, mimi hakuna siku nimeshindwa.
Crocodile ama antelope.
Unasema dawa yake ni nini? Nyororo. Nyororo. Nyororo.
Crocodile.
Ah, haya. Dream Girl alikuwa nani?
He. Dream Girl alikuwa gazelle.
Wow. Alikuwa Gazelle.
Amesema ako ready kuvumilia nyororo.
Lakini amesema utaacha huyo mwingine.
Antelope. Unataka kupigwa double double ama ka?
You serious?
Ladies and gentlemen, this is officially the end of the episode show tonight. This is Hello Mr. Right Kenya. Wapi kelele? All right, all right, all right, all right. A big shout, of course, to our celebrity guest of the show tonight, the one and only Kasipul. Wapi makofi?
And also a big shout out to our lovely mommy, our relationship expert, Madam Gertrude Mungai.
And of course, ladies and gentlemen, how can you forget the beast on the mixes, the one of the Africa's finest, DJ Doctor!
Give it up for our Zero Chills ladies over here.
Wapi kelele?
And of course, before we close the show, I am yours truly, host with the hottest Auntie Mado, aka Diana B. And if you like Diana Bahati on this.
And of course, rush to the nearest shop and get yourself a StarTimes decoder, the most affordable for any package, for you to be able to continue enjoying all the shows that we have on Rainbow TV. Ladies and gentlemen, they call me the Eagle himself, the Duke of Kakamega, the chairman, Dr. Ofweneke is my name. To all the ladies and mwah, to all the men, Mujisot, have a good night and bye-bye Africa!
Experience yangu imekuwa fiti, nimebambika hata mimi mwenyewe nimekuja hapa nimeona watotozi vile yenyewe nimeona dunia. Mseme yenyewe nimeona watotozi, lakini hapa ndo nimewaona leo sasa. Nimekaa nimetoka Nunge lakini bado hawajaniacha hivyo. Nimejengwa ka StarTimes hapo 1 month. StarTimes on subscription.
StarTimes. Enjoy digital life.